Niko na uchungu zaidi jioni ya leo. Ati naenda kufungulia TV yangu napata report the same same CS wenye William Ruto ametoa amekojolea effort ya Gen Z.
Ngoja na rekodi kinyongo ya mwisho.
Mimi nasema hivi, hata wenye umeleta new entrant, wacha waende nyumbani, cabinet yenye ilikuwa irudi kazi, William Ruto aende nyumbani, kwa sababu ni jambo ya uchungu zaidi. Ati ma Gen Z effort yenyu yote imekojolewa na William Samoei Ruto. Hiyo nayo ni kitu mbaya zaidi. Nataka kuambia William Ruto hivi, wakati ulikuwa unaiba kura za baba Agwambo, hii Kenya ilikuwa 59 years old. Hii Kenya haijakuja jana, na hii Kenya wewe huwezi kuwa commander in chief uthrough na iron fist. Hiyo nayo tumekataa. It is high time now every Kenyans, you know who is on top of the throne. William Samoei Ruto, hata na mimi nashangaa sana mkisema ati baba apewe 11 slots. Sisi tulikuwa tunataka 14 CS. Sasa hii mambo ya kutuambia baba atakuja na wengine wake 11, hiyo nayo hatutaki. Hawa ma CS wameanza kurudi. Nataka mfanye kitu moja ambayo itawapea respect hata mkikufa. Endeni mresign kwa sababu amuhitajiki na Wakenya. Do honorary thing. Ambia William Samoei Ruto, mimi nilikuwa nimekataliwa na Wakenya, nikaambiwa niende nyumbani. Hii kazi yako staki. Na hiyo ndio itafanya tukupea hata respect. Number 2, nikimalizia nani uchukue. Nataka kuambia Baba Agwambo hivi. It takes, ama wacha niseme kwa Kiswahili. Kenya kubuild, tunaweza build na miaka mingi. Hii Kenya iko 60, 62, 63 years old. Lakini kama mnataka tuibomoe, ile ujanja mnataka kutuingizia na William Ruto. Na baba ni jambo la uchungu zaidi. Wewe ndiye mwenyewe ulikuja ukatuambia umeibiwa kura tutokee. Sasa hii wamekuweka katika makopa yao. Wanakwambia atakupea slot ili unyamaze. Why are you kwa nini unajiingiza katika mtego wa William Samoei Ruto? William Samoei Ruto, give people the respect they deserve. Kwa nini hata kama unarudisha wengine? Sikatai na nataka kujirudia kidogo. Sikatai kuna ma CS wanaweza kuwa wazuri. Kwa sababu katika gunia ya waru, hata mmoja ikikuwa mbaya, si zote ni mbaya. Lakini ukirudisha ma CS 11 unarudisha wengine kama sita na unarudisha wale wa jamii yetu, unaturudisha 207 wakati watu walikuwa naona hii serikali eti ni ya Wakikuyu na Wakalenjin. Na hii serikali mali unaturudisha ni 207 41 against 1. Wakati unaweka ma CS wengi kama Wakikuyu, watu watachukia jamii ya Wakikuyu, watasema sisi ndio tunafanya hizi atrocities ziingie Kenya. So mimi nataka kuambia William Samoei hivi, kama unataka kurudisha ma CS na Kenya tusibabaike. Kama ni kutokea saa hii Gen Z wametuonyesha William Samoei Ruto ni muoga. Kama watu walikuwa na bendera na simu, unawatumia jeshi. What if sisi wote tutokea katika street? Huyu William Ruto tunaweza kumtoa katika hiyo serikali. Na mimi nataka niwaambie hivi, Gachagua ambaye mnasema ni mbaya, si mbaya. Si mbaya vile mnatuambia ni mbaya. Gachagua anaweza lead hii Kenya hata kushinda William Samoei Ruto.
Ni ukweli.
Na mimi simtetai hivi kwa sababu mimi ni Mkikuyu. Huyu jamaa ndiye aliweza ku ceasefire wakati wa maandamano ilikuwa imeenda juu. Huyu jamaa ndiye alituambia NIS iko na shida, na ni ukweli pale Kware NIS ilikuwa wapi wakati wa mama walikuwa wanauliwa? Wacheni wa Kenya tufanye justice moja. Hii Kenya ni yetu.
Akasema wasiue Gen Z.
Na kama wa Mau Mau walikuja wakapigana na white ama na British wakiwa na panga, nao walikuwa na mabunduki. Hata sisi wa Kenya tukitokea hivi, na mimi naogopa, naongea bila uoga. William Samoei Ruto acha aende nyumbani. Huyu jamaa ako na kiburi ingine mbaya zaidi. Tulimwambia ma CS ni wabaya, kwa nini arudishe the same same CS? Anakuja kukojolea effort ya Gen Z, na hiyo hatuwezi kubali. So nawaambia hivi wa Kenya, Kama maandamano itaitishwa na itishwa, hata kama ni mimi nitaitisha maandamano. Tufanye honorary thing, kila mtu atokee. William Ruto is a venom. Hii ni sumu ya nyoka ambayo tukikubali iende Kenya hii Kenya inaenda vibaya. Asante.